Hello guys, manze ndio People hapa manze, kama mko fiti, pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana kwa ile support yote mmetupea. Na guys, nawapenda for real, nawapenda nyinyi wote. Na guys, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu, na hii ni update tu nimekuja kuambia. So guys, leo ilikuwa kwa kitu kama saa ngapi hapo? Ilikuwa kitu kama almost saa 10 hapo. Kijana akapigia PL simu akamwambia, bro, jana nilikuja na nika misbehave. So like kuna vitu zenye zimeanza kunisumbua na sijui ni nini inanikula. Akuja tukapigia daktari simu, daktari akasema ni sawa. Acha nitakuja nionane na huyo kijana mwenye alisema ananion mimi. Daktari akamwambia mimi vile amekuja, daktari akakuja akakaa chini kwa kiti, jamaa akakuja kwanza alikuja mapema before daktari afike. Tukangoja daktari, daktari akafika. Jamaa akatry kutishia daktari before hata tuanze kushoot. Tuka separate, kila mtu akasimama side yake. Daktari akasema, wewe kijana, wewe ni kijana mdogo sana. Na mimi ile kitu nitakufanyia ni kitu yenye uta regret. Yaani ni kitu mimi nikifanya utakufa. Kijana akaji nini nini, akaenda sijui akaanza kushika daktari mashati. Daktari sijui amefanya nini, kidogo jamaa amehang, mkono iko hapa, ingine iko hapa. Sijui ilikuwa aje. So kidogo nimeona kijana ameanza kuongea hapo vitu zenye haziko, nini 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 nini. Sijui ni kama sijui nitaita aje kwa Kiswahili. Yaani kijana ni kama amekuwa wazimu, sijui amekuwa kiwete. So like niko zile za kwani kunaenda aje, kwani ni nini ina happen? Daktari akamwambia nakuona. Jamaa bado alikuwa amekuja na macoin fulani hapa, anasema hizi coin niliachwa na sister yangu na ni za Aleko. Daktari akamwambia utaziacha hapa na mimi mwenyewe ndio nitajua vile nitazifanya. After kumaliza kushoot, daktari alizichukua akaziweka kwa mfuko akaenda nazo. Kijana akaenda akiomba msamaha nini nini. So like ameacha tu akiwa na vitisho zake nini nini yani, lakini alikuwa ameogopa for real, leo ameogopa. Sijaona anything yenye amefanya. Daktari ndio amefanyia kitu hapo hivyo live on camera akiwa ame like sijui akiwa ame nini, akiwa amehang hivi tu as in. So tena kidogo kidogo manzee, yani guys, hizi stories zinaenda zikichemka as in. So tena tulikuwa tumepigiwa na simu na Gideon, huyo afisa akatuambia niko na story na nyinyi na nataka tuongelee kitu na ni serious. So Aleko akakuja, Aleko yeye as in unajua ni msetu wa mtaa pia yaani ni msee mwenye ameona PL amemsaidia sana, so anakujanga sometime kushinda na PL. So afisa amekuja manze, yani kitu manze mimi nimefeel kulia. Anasema manze mimi nataka kuquit job. Niko za zile za what bro, na vile umetusaidia manze, like how? Gidi anasema nataka kuquit job manze, like yani sijui, lakini mimi na feel kama ni usheto, lakini sijui, siko sure. Jio masaa daktari alikuwa ameenda juu, kama daktari angekuwa manze angetusaidia kutuangalia Gideon nini shida. Manze nimefeel kulia for real hadi sasa na feel manze. Juu Gidi hiyo kazi ametusaidia yote guys. Mimi nilikuwa nachukulia Gidi kama ni msee mbaya, lakini sasa manze nimeona Gidi ni msee anaweza tusaidia. So guys, like tunajiuliza maswali mingi lakini hatuna majibu. Mimi sasa na feel pain sana venye Gidi anataka kuacha job. So niko zile za Gidi, mbona aache kazi for real? Mbona aache job manze? Huyu jamaa vile ametusaidia. Nakuja anasema mimi kesi yenu venye mimi nimesumbuana na hizi vitu, mkubwa wangu sijui nini nini nini. Amesema vitu mingi guys, lakini mimi naweza omba tu manze, maombi ndio kitu best manze. Muendelee kutuombea, mfanye kila kitu manze. Huyu jamaa asiache job. Najua kuna watu wenye wako na mashida mingi hapo nje, hatuwezi jua. Yaani endeleeni kutuombea guys. Hii kitu yani naona maybe tena brother nani ya Faith ameona maybe Gidi ndio mtu alikuwa strong, so ameamua kumtumia madawa. Yaani siko sure. Lakini kama daktari angekuwa hiyo masaa angetusaidia kuangalia. Guys, stories ziko mingi lakini masaa ni machache. Wacha tukutane next time, tuendelee ku update vitu zenye zina happen manze. Mimi niko hapo, anything iki happen mimi nitawaletea manze. Mimi sitaficha kitu yote guys. So kwa wale wananisupport manze, tuendelee kusapotiana, tuendelee kushika mkono nini nini guys. Maombi pia ni muhimu. Hata kama tuko na daktari, yeye alisema yeye si mchawi, yeye ni daktari kusaidia. So hiyo ndio kitu inafaa watu waelewe guys. So guys, mimi leo niko na huzuni for real. Acha niachie tu hapa kwa leo. Hata jana sikulala je hii story ya Debra. Debra jana alikuwa na bleed mbaya sana guys. Acha tu niachie hapo.